Yunus As-Sadafi rahimahullahu ta'ala, katika wanazuoni walikuwa wakati katika enzi za Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, asema ma raaitu aqala min ash-Shafi'i, sijawahi kumwona mtu aliyekuwa na busara, aliyekuwa na hikma na utulivu wa akili na adabu kama Imamu Shafi'i. Nadhartuhu yawman fi mas'alatin, siku moja nilifanya naye munadhara, munakasha katika masala ya kielimu. Tukamaliza masala yetu, faftaraqna, kila mmoja akashika njia yake akaenda zake. Falaqiyani, siku nyingine njiani akaniona, fa akhadha biyadi, akaushika mkono wangu, akaukamata mkono wangu, akaniambia ya Aba Musa, ewe Abu Musa. Yunus as-Sadafi kunia yake Abu Musa, ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in lam nattafiq fi mas'ala, kwani haitakuwa sawa ya kwamba tumekhtalifiana katika masala, lakini udugu wetu wa imani na Uislamu uko pale pale. Ala yastaqimu an nakuna ikhwanan, je, haitakuwa sawa ya kwamba sisi, mimi na wewe, tubaki ndugu katika Uislamu, wa in lam nattafiq fi mas'ala, hata kama tumekhtalifiana katika haya masala tulokhtalifiana ndani yake. Masala walokhtalifiana ndani yake anakusudia min almasaili alijtihadiyya, katika masaili ya ijtihadi ambayo yuqbalu fiha as-sawab au hiya mu'arrada lil-sawabi wal khata'i, masala ambayo huyu aweza kupata, huyu aweza kukosa, huyu akakosa, yule akapata. Sio katika masala ya usul, si katika masail mujma alaiha, tumekhtalifiana katika masail ya furu'. Wewe ukawa na mtazamo wako, mimi na mtazamo wangu, wewe una rai yako, mimi nina rai yangu, lakini hivi leo sisi hatuwezi kuwa ni ndugu katika imani, udugu wetu kabaki pale pale, pamoja na kwamba tunakhtalifiana katika haya masala. Yunus as-Sadafi rahimahullah ta'ala asema kwa tamko hili, sikuona mtu aliyekuwa na akili kumshinda Imamu Shafi'i, aliyekuwa na hikma na busara kumshinda Imamu Shafi'i. Ikhwata al-iman, haya ndiyo malengo kwa nini tunasoma sera ya imamu kama hawa. Leo tuangalie katika maisha yetu, katika jamii zetu, katika muamala wetu Waislamu sisi wenyewe kwa wenyewe, tuna masaili mangapi far'ia ijtihadia ambayo tumekhtalifiana ndani yake? Lakini ikhtilafu zetu, je, ni hizi ambazo amezizungumzia Imamu Shafi'i au ni ikhtilafu ya sampuli zingine? Jawabu tunayo, kila mmoja anajua jawabu yake. Ikhtilafu yetu ni ikhtilafu anayosema Imamu Shafi'i, ala yastaqimu an nakuna ikhwanan wa in lam nakhtalif fi mas'ala. Leo tunakhtalifiana katika masail mingi ijtihadia, yote ni ya ijtihadi. Ukianza masala ya mwezi hutosimama, orodha ni ndefu. Njoo katika masala ya swala ya tarawih ni raka ngapi, nenda katika masala ya kusema bismillah kwa sauti na kutosema kwa sauti katika swala na mengineo na mengineo mingi. Lakini mwisho wa ikhtilafu hizi, je, sisi tunabaki kuwa ni ndugu ama tumejenga chuki kubwa sana Muislamu kwa Muislamu mwenziwe? Tumejenga bughdha, tumewekeana hasadi, tumewekeana uadui, tukawekeana mipaka, tukatengezeana vyama na timu, kila mmoja akawa na mrengo wake na chama chake na timu yake na ushabiki wake na watu wake wa kumsapoti na kadhalika na kadhalika. Tena tueneze katika fahamu na akili za watu ya kwamba fulani huyu kwa sababu amekhtalifiana nami katika masala fulani ijtihadia far'ia, anastahiki kufanyiwa uadui. Hal hadha huwa ma allamana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam iyah?